Nikukaribisha katika episodi ya pili hii hapa. Tunasonga mbele, tulipoishia ndiko ambako tunaanza. Pale ambako sasa binti anahitajika kufanyiwa ushenzi wa hatari. Haya, kama boturia we apendi kushuhudia watu wanateseka namna hii. Kibo kapiga mtu. Haya, piga mzee Kituri. Mbavu, piga benchi ili aweze kumchomoa. Hebu twende. Boksi kadondoka, mzee mzima anamuita Noku Jin. Nok Jin. Oya wewe twende, ni hatari eti. Nawaza box wakati wewe ni hatari. Kawaleta mpaka sehemu moja hivi. Haya, kawaingiza mbichi. Katoto amepigwa huku mzee kaanza kushika manyonga yenyewe. Haya. Akagonga namna hii. Oya, amkeni. Amkeni, acheni upuuzi muda wote. Sasa oya, kwani hujaumizwa? Ah, sijaumizwa. Mara akarudi. Nashangaa binti anarudi. Mara ghafla anabeba ile begi. Anasema nice, kazi mzuri eti. Hakika nakupongeza kijana wangu, kazi mzuri. Inaonekana kumbe ni mission ya binti. Mission ya binti wanamuita Anari. Ala, kaikamata hiyo boksi kwa makusudi kabisa. Haya, wao wakaingizwa pangoni huku, wanatoroshwa. Mwanamama yuko nyuma nyuma namna hii. Wanamuita Moni. Watu ni kutafuta njia ya kupenya kwa sababu tayari ni hatari huko. Sema miss. Kunya, miss.
继续往前走。
Kama jamani mnaelekea wapi? Angalia mbele, mbona binti wenyewe yuko wapi? Mbele hakuna kitu. We kunya. Oya wewe, si utulie. Yule jamaa enda akachungulie mwanamke wewe binti aje. Imekuwaje mara ghafla? Kuna watu hatari. Wewe Chibonge umetokea wapi? Akajipigiza hapo akadondoka chini. Kibo. Hii imeuzauza. Mungu wangu tukimbie. Tukimbie Mungu wangu. Mara ghafla pipe hii hapa. Ni yule mwanamama ameshika mashine gani? Wakakamatwa bwana. Kumbe ilikuwa ni mission yao. Wao wenyewe waliokuja na hao ambao walikuwa wanaokolewa na saidiwa ni wote sawa.
半天，
Ina maana hapa wazee wazima wameingia katika sehemu hatari, wameingia kwa mabanditi hatari. Haya, inakuwaje sasa? Kuweza kujisaidia wenyewe. Sasa tunafanyaje?
一出戏给
Inaonekana hii ilikuwa ni game kwa upande wao. Kale kamkoba ama kamzigo kameweza kubebwa.
我，那还那么多废，
Kama mimi sijafahamu kama ni wajambazi.
还不赶紧想想办法，怎么把我救出？
Sasa wameshaanza kuharibu mission zote. Sijui tunawezaje kutoka hapa na kuendelea na safari yetu. Wametulia pale na kula bata hatari. Wana enjoy tu namna hii. Ni huyu hapa binti wanamuita Mouna. Mauni.
哇，
Anasema wao, dada, unafikiri inaweza kuleta faida eh? Kaanza kutoa sijui ni karatasi na gani sijui ni pesa.
规矩啊！
Kaanza kusema hii hapa kama nyinyi hamna haja kuweza kuiharibu haribu hiyo.
这次收获，
Tutaweza kuitumia kwa ufasaha sana. Oya, vipi?
哎，姐，
Dada.
是看上那个小白脸了？
Hivi wewe unafikiria nini labda? Kaambia anafikiria atakuwa na kitu kikubwa sana wapuzi. Kwa juu pale kuna kidani fulani.
我喜欢，
Hasa ni kizuri wewe, hiki kinanifaa mimi bwana. Ah, si kidani cha samani sana. Hiki ni cha kwangu lakini kinaonekana upande mmoja hamna.
留下来照看饭。
Basi kinaweza kunifaa kabisa kwa upande wangu. Unasemaje kuhusu hiyo? Binti anamfua tu likuku la hatari. Ni hako katika kijiji cha mabanditi mzee. Haya, tatana na hayo. Hatimaye binti akaamua kulibeba lile begi ambalo ni sanduku, ndani yake sifahamu kuna kitu gani. Na mwisho wazazi waliweza kufungwa sura zao ama uso wao, wakafungwa vitambaa vyeusi, alafu wakaanza kuburutwa, wanapelekwa sehemu maalum. Mwisho wakawekwa mpaka hapa.
这里有3天的食物，
Sasa wakiweza kujisaidia wataweza kutoka hapa, lakini mimi siwazi kitu kikubwa sana.
就要看你们的。
大当家，
Sema wewe mheshimiwa, hawa walikuwa ni watu wa kuwaua tu bana. Nafikiri ni watu wa kuachia hawa sasa. Hawa walikuwa ni kuwaua tu. Hapana, tuwaacha hapa, tunaondoka. Wakawaacha hapa, wakawafunga kamba. Wakiweza kujisaidia sawa, wasipoweza kujisaidia watajua wao wenyewe, kwa sababu wamewafunga sura zao, hawatopajua tena pale nyumbani. Yaani wamefungwa sura pia wamefungwa na kamba. Kamba yenyewe ilivyofungwa hivi ni hatari sana.
才他们
Kama sasa tunawezaje kujitoa hapa sasa mwanangu? Jamaa kavuta hisia kwanza, vipi wameenda?
应该走了。
Itakuwa ameenda.
那你站起来，
Siamini, siamini.
先帮你站起。
Wameenda bana. Ah, tuinuke. 1 2 3. Jamaa kajiinua upande. Miguu amefungwa, alafu mikono amepitishwa namna hiyo. Yaani wamepiga kudu hatari. Kama sasa tunafanyaje? Hapa tuweze kuanza kufunguana vitambaa tuone. Sawa?
再来，
Faster. Vipi wewe? Oya. Anabidi ngengese kidogo. Na mimi nifungue mwanangu nione eti tuko wapi. Haya, mtu na best yake hapa.
什么都没有啊！
Sasa ya Mungu kuni wapi tena? Kuna milima ya hatari.
小石头。
Sasa tufanye mpango tufungue kamba. Tunaenda wapi? Hapo kuna jiwe hapo. Tusogelee hapo.
现在怎么办？
Sasa hapo pale tutakuwa tunahesabu 1 2 3 tunaenda.
我喊1、2、3，
Haya sasa. Puzi nini?
是1、2、3跳
Wewe sina hesabu 1 2 3 tunaenda.
就跳，1、2、3，3跳，
Hiyo ni ya kijinga hiyo. Sasa nataka tuhesabu 1 2 3 au tuongeze na 4. Hebu tujaribu kuongeza na 4.
1、2，
1 2 3 4. Hiyo haiendi.
好吧，
Sasa tunafanyaje? Lazima tuwe kwa moja. 1 2 3 4 tunaruka. 1 2 3.
1、2、
1 2 3.
2、3、2、3、2、3，哎，
1 2 3. 1 2 3. Haya basi ni mwendo kuhesabu na kuweza kujisogeza wenyewe. Wanatembea kwa hisia manake. Hebu subiri kidogo, tunakaribia kufika. Tukae sawa hapa. Nataka niweze kukaa chini, sawa? Basi miguu imefungwa. Huwezi kutembea. Mashine inaitwa FEARLESS bila woga.
怎么样？
Hebu sogeza kidogo, kidogo tu. Nakaribia kupatia hapo. Kuna jiwe hapo anaweza kuwasaidia kukata kamba. Basi ni kuikurikicha wewe. Mwendo wa ukurikicha mzee mpaka basi. Mradi kamba iweze kukatika. Hatimaye akafanikiwa na kale kamkoba ambao ameachiwa hapa, ilikuwa ni kama msaada wa kuweza kuwasaidia wao wenyewe maji.
小心我
Maana kutoka huko ni mbaranga. Amekuwa mwangalifu lakini hamna haja, atakunywa. Wakituua basi. Jamaa anataka kunywa kale ka kinywaji ambao kapo kwenye kibuyu. Wanataka kunywa au unaogopa? Sasa kama blow ameshaanza mimi naogopa nini sasa? Huyu jamaa na yeye achukue hivyo hivyo. Inaweza ikawa ni hatari labda. Wasika kama ametegeshewa kitu kwenye kibuyu ama vipi? Jamaa alikunywa hivyo hivyo akaamini Mungu. Vipi? Safi. Anajichekesha wao wenyewe. Mission mzee mzima haifahamu ni ipi ambayo inamleta huku. Ni
龙金村，
kakidubwana tu ambako nasemekana kuna boksi. Boksi anatakiwa apeleke sehemu fulani. Anakumbuka kwamba hii itakuwa ni alama pekee ambayo itakufahamisha nani unaenda kukutana naye. Utamkuta mtu akiwa amevaa hiko upande wa pili. Ina maana kwamba kipande atakuwa nacho na kipande tutakuta nacho mtu ambaye atakuwa amevaa.
出神。
Hiko ndicho ambacho ameweza kupata. Anambia tunaenda hapa, akamwambia usijali, tuondoke kwanza. Tutafahamu kila kitu baadaye. Ana mission ya msingi sana. Lakini sasa tunakutana na mwanamama anamuita nani, mwanamama anamuita military attaché, sambamba na mzee mzima wanamuita Joseph.
我们还有多久呢？
Na mzee mzima wanamuita Yung Yue, wanamuita Yung au Yang Yue. Wakaingia katika kijiji cha mabandit namna hii. Hiki ni kijiji chao, kina binti anamuita Anari sambamba na Muoni. Anashangaa ametokea hapo tena. Wajapani, kuna Mjapani, kuna mzungu na Mchina hapo. Yule bandit ambaye alijifanya amevamia ile sehemu ya starehe ambayo ilikuwa ni mission moja. Sema mpuzi, ni wewe. Kibo kapigwa risasi. Anaonekana ni mtu ambaye anamfahamu Mchina. Ile kujitokeza mzee, watu wakaanza kusepa na mimi. Mbavu vamia. Haya sasa nikuweza kuangamiza, nataka kitu gani mimi sikifahamu ni nini ambacho nahitaji katika hiki kijiji. Lakini wanasema kuna mission maalum ambayo wamekuja kuweza kutekeleza hapa. Lakini binti anamuita Anari akiendelea kuangalia mapambano namna hii, amekaa pembeni. Vitu ambavyo vinamuumiza kichwa sana. Haya sasa. Boom. Yes. Ewe. Piga mtu viazi vya hatari. Hawa ni Wajapani ambao wamechanganyika na wazungu ndani yake. Sasa twende sambamba. Binti akajitenga pembeni, anaogopa sana na kuna kitu ambacho anakikumbuka katika maisha yake kilishawahi kutokea tena katika kijiji hiki hiki. Ina maana mara kwa mara kijiji hiki kinapenda kuvamiwa.
Bali watu watangaza maisha yao pekee. Na Wajapani na Wachina, hawa wazungu ndio wanapendaga sana kuja katika hii sehemu. Anawakumbuka kabisa kwamba alishawahi kuvamia katika hii sehemu. Wanataka kitu gani? Mimi sijafahamu. Bado ni shida moja kubwa sana. Binti anasema hapana, mwa kukimbia. Haya sasa, huyu mwanamama ni hatari sana, kashuka hapo. Cheki mapigo yake. Akachomoa kitu fulani akapiga chini hapo. Piga ile chini, yani maana yake anaingia kwenye kazi maalum. Ana kifuasi chake pembeni hapo, anabadilika baba. Ninja wa hatari, cheki mambo. Ile kupiga ile kibuyu chini, anabadilika kuwa ninja wa hatari. Ha, huyo ndo anamuita military attaché. Chinja mtu. Wanahitaji kitu maalum ambacho kipo hapa. Sasa twende kazi. Ona ndio sura yake ya uhalisia ya kazi. Bala blue. Anasema kuna kitu ambacho kinahitajika katika hii sehemu. Ni nini? Mimi sikifahamu, lakini kiko hapa. Tutakifahamu. Twende sambamba.
哎，搭把手。
Wajamaa inabidi kuweza kujisaidia wenyewe wakati huo wametembea muda mwingi sana, mwisho wa siku wameshakuwa wazee tena wanaendelea kutembelea na magongo. Maana hali ni mbaya msituni, ni msitu wote wameenda kuhangaika wao.
人家的路吗？
Anasema sasa, Anja, tunapita wapi?
这边走。
Yu Anja. Binti ni mkimbize mkimbize, anapita kukimbia peke yake. Lakini wakati huo binti anamuita Maoni, endelea kusonga mbele, anarudi namna hii. Sema wewe Anari nini?
你怎么了？
Sasa kitu gani ana? Anasema ni wavamizi.
走了以后没多久，
Ni wavamizi wale wamekuja.
南方的洋人
Wavamizi dada wamekuja.
开枪。
Ni kina nani? Wameweza kuangamiza kijiji. Kijiji kiko kwenye hatari sana. Binti akawaza atakuwa ni wale malaana. Anasema ni wale malaana ambao tumeacha kule takuwa wamesababisha shida zote hizi. Ndio, ni wale ambao wanaita bwana mkubwa wanamuita Yuanjia. Na mawazo ya mzee mzima na binti akamwingia kichwani takatifu kabisa, kama kuweza kubeba farasi na kusepa kwenda kuwafuatilia wale malaana. Haya sasa, twende kazi. Wakati huo safari inazidi kusonga mbele, hawajui hili wala lile, unachoma tu.
你刚才到底被抢了多少钱？
Sasa sijui safari hii itatufikisha hadi wapi.
你就别问了。
Mimi kwa sasa sijui naendea wapi. Lazima tutafute kwanza kile kijiji, tutafute kile kitu.
这样，
Sasa sikiliza, hakuna wakati wa kuweza kusubiri sana.
我一定，
Wakati wa kwenda kusonga mbele kibabe.
我是你雇来的保镖。
Na tunaenda paka kwenye hiyo kijiji na kusaidia hiyo kazi yako ya kuweza kutafuta hiyo kitu bwana yako.
兄弟，
Kama basi hamna shida. Nashukuru kwa hilo pia.
就要一起走，
Tunapaswa kwenda kwa wakati huu.
走走。
Twende twende. Lakini wakati wanasonga mbele wanataka kwenda kwenye hiyo kijiji na kukitafuta hiyo kijiji kwa ajili ya kupata boksi lao, lakini ghafla mwanamama anakuja.
来跟我们速度。
Wanamuita Mori. Haya, huyu tena ametokea wapi? Kaja moja kwa moja binti, hakuuliza kuna salamu. Yes. Haya sasa. Ase. Kibo. Allah. Huyu binti sio kawaida, lakini jamani hafai. Ili kuweza kumkataa tu namna hii, sio kumshambulia bali ni kumkataa tu. Sababu jamaa uwezo wake ni sio kawaida, ni mtu mmoja mkubwa sana, piga mkono moto tayari. Unajua bana, watoto wa Kichina katika maisha yao waga akikosea basi anafundishwa mazoezi, manake adhabu yake inakuwa ni mazoezi. Lakini huku tunachapwa viboko mzee hadi tunalia. Lakini wenzetu wanapigizwa tizi hatari. Hiyo ni kwenda kumpa adhabu mtu, kumbe ni wazidi kumjengea uimara wa hatari. Binti akakamatwa namna hii. Manake uwezo wake ni mdogo sana kwa mzee mzima. Jamaa anajiamini, akamkamata binti akamweka chini. Halafu akamkalia hapo juu, akakamata mikono yake kisawasawa. Binti purukuti.
我没来找你。
Sasa unafanya kitu gani? Puzi kabisa wewe laana. Unasubiri kwanza niambie shida ni nini? Mara binti anakuja. Anasema kuwa mwangalifu eti. Wao wanakuja wengi. Anasema kiongozi. Ghafla pale pale. Maboreta hatari anashuka namna hii. Jamaa kushangaa shangaa ninja hatari. Haya sasa kwa mwangalifu eti. Kwa kiongozi. Ha. Sei. Kumekucha.
Kikosi cha wale makuras yamekuja na mabereta ya hatari. Mbavu kabisa malaana. Kama ulikuwa mwangalifu kwanza, tulia hapo niweze kusaidia kazi. Ila kujitokeza namna hii akapiwa mzito. Sei. Eh bwana. Kwa mwangalifu. Binti akaweza kusaidiwa na mzee mzima, lakini amekwanguliwa risasi ya bega. Sasa nakuja za moto mzee. Magobole ya kukoki na moto hayo. Ha. Haya, hapa binti sasa ndo anashuhudia warisia watu wabaya ni kina nani. Sasa mheshimiwa, kimbia tafadhali uondoke. Nenda mheshimiwa, vijana wanateketea. Kama kuna wazungu hapo, kuna Wajapani wamekuja wa hatari. Basi misi ama dada ama binti anamwita Anari inabidi kuja kumsaidia mzee mzima chapo. Sasa huyu mzungu anataka kushambulia, akamwambia subiri. Akazuia, kuna haja kuweza kumshambulia. Hawa tunawahitaji wakiwa wazima kwa sababu tunaweza kupata siri kadhaa ambazo zipo kwa upande wao. Ah, basi hamna shida hiyo. Wanahitajika wakiwa wazima kabisa hawa. Kuna siri ambayo ipo kwa upande wao iweze kupatikana na iweze kusaidia pia. Maana wasipopatikana wazima, wakifa watakosa kila kitu na mipango yote ambayo wanaipanga na wanahangaikia itaferi. Haya, sasa twende kazi, inahitajika akiwa wazima. Ni kusonga mbele namna hii, mshike mshike. Binti hali yake ni mbaya. Haya, hapa ni kuweza kusalimisha maisha yao. Haya, binti Anari akiangalia namna hii anamkuta binti anamwita Maoni, hali yake sio mzuri, yuko ovyo. Hii ameshuhudia mzee mzima anamwita Yongjia, akasimamisha farasi namna akamgeuza, ile akamgeuza kadakia fasta farasi ya mwanamama wanamuita Maoni, alafu akamzuia kiuno namna hii, twende kazi, ili kuweza kumpa msaada, maana anaweza akakamatwa na Wajapani ambao wanakuja huku sambamba na wazungu. Mzee mzima Bwana Joseph, basi ni mshike mshike namna hii, watu wanakuja spidi hatari. Fika sehemu inabidi aweze kusimama mzee mzima.
怎么了，冤家？
Sawa sio, mbona umesimamisha?
我这么
Lazima tuweze kufanya kitu hapa. Sawa, wengine wataongozea hii, kuna issue nataka nifanye mara moja. Yaani maana kwamba yeye anahitajika aachwe hapa. Kuna mission ambayo nataka itekeleze katika hii sehemu. Akasimamisha farasi njiani. Watu baada ya kufika hapo wakaona farasi njiani, wakaanza kunyonyesha iko wapi yule Ana. Yes. Anataka kufanya kitu. Ni kitu aina gani? Ili kuweza kutoa msaada basi inabidi aweze kusimama. Wajapani wazungu wakaja hapa. Wajapani wanatumia panga, wazungu wanatumia mabereta. Haya. Ni kung'aza tu namna hii. Aise. Ghafla kuna mtu kapita kakimbunga ile kushangaa mara ghafla mawe. Piga mtu jiwe. Kibo. Yanatokea wapi? Asante sana. Bwana. Yes. Akapanda juu ya farasi, alafu chap akasema pumbavu. Pumbavu. Yule kwa wewe subiri kwanza. Hakuna haja kuweza kumsubiri. Kamate. Binti naye akaamrisha kikosi chake cha Kijapani kiweze kuongozana. Na hii mission inatendwa na watu wawili. Lakini binti anaonekana kuna kitu ambacho mwenyewe anakifanya kwa peke yake fulani hivi. Kama vile kuna siri ambayo yeye pia anaifahamu. Hii mission inachezwa sambamba na wazungu, yani Bwana Joseph sambamba na mzee mzima ama binti anamwita Atashe. Haya, akafika sehemu tena akakuta farasi amesimama. Haya, mwenyewe yuko wapi? Haya, mimi nikwambie kitu gani bali nikwambie tuongozane katika episode ya 3 hii hapa tunasonga mbele. Jabari safi sana. FEARLESS sambamba na Love Voice. Mitamboni kama kawaida. Vipi kuhusu hali ya binti? Na mzee mzima ameweza kuwasimamishia farasi na mipango nao maalum na mazungumzo nao. Mazungumzo gani nataka kuzungumza nao? Mimi siyafahamu, bali nikwambie tuende sambamba katika episode inayofuata hii hapa. Asante, bye bye.
已经慢慢升起，黑夜聆听我的声音。
不可思议。